Mkutano wa kujadili suala la usalama mashariki mwa DRC wamalizika huku wajumbe wakitaka utawala wa jeshi katika eneo hilo kuondolewa na kurejeshwa wa kiraia. Wakazi wa Hobyo nchini Somalia wanasema dhoruba ya mchanga inazifukia nyumba zao, shule na maduka na kutishia kutokomeza kabisa mji huo wa pwani. Uingereza yapata tiketi ya kucheza fainali ya kombe la dunia la wanawake baada ya kuondoa wenyeji Australia kwenye mashindano hii leo. Hii ni Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Mimi ni Mary Mgawe, ni matumaini yangu kuwa hujambo. Mkutano wa siku tatu ulioshirikisha wabunge, mashirika ya kiraia, wawakilishi wa madhehebu mbalimbali ya Kikristo pamoja na wanawake umemalizika leo Kinshasa, mji mkuu wa DRC huko Kongo. Mkutano huo umekuwa ukijadili suala la usalama mashariki mwa Kongo, hasa jimbo la Kivu Kaskazini, ambako wajumbe kutoka Ituri na Kivu Kaskazini wameomba uongozi wa kijeshi uondolewe na kurejesha uongozi wa kiraia. Waziri Mkuu wa DRC Sama Lukonde amewapongeza wawakilishi wa kiraia na mashirika ya Kongo na kuwataka kusimamia utulivu na amani wakati malalamiko yao yanashughulikiwa. Wananchi wanashutumu magavana wa kijeshi kushindwa kumaliza uasi wa M23 na pia wameshindwa kuuzima uasi wa Codeco na kusimamisha mauaji ya ADF wilayani Beni. Tunaungana na mwandishi wetu Austere Malivika aliyoko Kinshasa. Karibu sana Malivika katika matangazo haya. Kwanza nianze kwa kukuuliza kwamba mkutano huu umemalizika na baadhi ya washiriki wameomba kwamba utawala wa kijeshi uondolewe katika eneo. Ni kwa nini?
Asante sana Mary Mgawe. Ni kwamba kama vile umetoka kuzungumza, ni kwamba imekuwa ni mkutano wa siku tatu ambao uliitishwa na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi, na ukiwa na wawakilishi kutoka tabaka mbalimbali, mashirika ya kiraia kwanza, wabunge kutoka mikoa mbalimbali, wa mikoani na wabunge vile vile wa bunge la taifa, pamoja na wanajeshi ambao vile vile wameshiriki huu mkutano na watu kutoka makanisa mbalimbali. Na leo unapozungumza ni kwamba mkutano umemalizika sasa hivi na umefungwa naye Waziri Mkuu Sama Lukonde. Lukonde amesema kwamba wananchi wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameonyesha nia yao, na nia yao itapelekwa moja kwa moja kwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye ni yeye ataamua kuhusu huu uamuzi wa mashirika ya kiraia ambao wameomba kwamba ni lazima uongozi wa kijeshi umalizike katika mikoa ya Ituri na Kivu Kaskazini. Wanasema kwa sababu tangu hawa magavana wamewekwa huko, uasi, makundi ya uasi yamekuwa mengi, kundi la M23 limekuja, mauaji yanaendelea ya Codeco. Kunakuwa lakini vile vile upande mwingine unasema kwamba itakuwa ni makosa wakati ambapo magavana wa kijeshi wataondoka, kwa sababu kama Kivu Kaskazini iko kwenye mpaka wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuna mkuu wa mkoa wa Ituri huko mpaka wa Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanasema kwamba huenda sasa wanasiasa ama watu fulani wanaweza kujitokeza wakati ambapo hawa magavana wataondoka, lakini wengi wanasema kwamba sheria za Kongo zinasema kwamba hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi wakati ambapo mikoa inaongozwa na wanajeshi, kwa sababu uchaguzi unatarajiwa kufanyika Disemba, na hiyo wanasema kwamba hairuhusiwe kwa kiongozi wa jeshi kufanya kampeni. Kwa hiyo ni lazima hawa magavana wa kijeshi waondoshwe ili waweke sasa nguvu katika jeshi na wapambane na makundi mengine ya waasi kuliko kuwekwa kama viongozi.
Malivika, swala la usalama na hali ya utulivu limekuwa tete nchini DRC. Washiriki wanasema nini kuhusu kurekebisha hili?
Wengi wanasema kwamba mzozo mashariki mwa Kongo kwanza umefanya zaidi ya miaka 30 na walitegemea huu uongozi wa kijeshi kwamba utamaliza hii vita na haya mauaji, lakini imeshindikana. Wanatarajia kwamba rais awekeze pesa na silaha nyingi kwenye jeshi ili jeshi sasa lipambane, liachane na mambo ya uongozi, wao waende kwenye mambo ya kivita. Wanasema kwamba hii ndio itakuwa suluhisho ya kuweza kumaliza mgogoro na machafuko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini vile vile kwamba watoto wote ambao ni wazaliwa wa yale maeneo ni lazima waungane, na wengine wanasema kwamba ni lazima jumuiya ya kimataifa, wameshutumu jumuiya ya kimataifa ikiwemo mataifa nchi za Ulaya na hata Marekani kwamba ni wao wamekuwa wakisaidia mataifa jirani ambayo ndio imekuwa ikivamia ama kusaidia makundi ya waasi yanayovamia maeneo ya mashariki mwa Kongo. Kwa hiyo jumuiya ya kimataifa ikiwa nchi za Ulaya, SADC, Marekani na AU ni kwamba ishawishi nchi jirani ili waache kuunga mkono makundi ya waasi.
moja.
Naam, shukran sana Malivika. Basi tutawasiliana nawe wakati mwingine, na hasa katika matangazo yetu ya redio. Naendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tuelekee huko Somalia ambapo wakazi wa Hobyo nchini Somalia wanasema dhoruba ya mchanga inazifukia nyumba zao, shule na maduka na kutishia kutokomeza kabisa mji huo wa pwani. Abdukadir Zubeir na Abdulaziz Osman wanaripoti na Khadija Riami anasimulia taarifa yao.
Wakazi wa Hobyo nchini Somalia wanasema dhoruba ya mchanga inameza sehemu za mji wao na kuzifanya zipotee mbele ya macho yao. Osman Ahmed Abdulle, meya wa mji wenye kiasi cha watu 11,000, anasema dhoruba ya mchanga imetokana na mabadiliko ya hali ya hewa, lakini ukataji miti na ukame navyo pia vimechangia.
Sidii ay waddadii weyneed
Unaangalia jinsi barabara kuu inayotoka Galkayo, mji wa tatu kwa ukubwa nchini Somalia, imefungwa. Mchanga mwingi unatokea huko. Kuna mtaa ambao umefukiwa kabisa na dhoruba ya mchanga. Kuna nyumba nyingi ambazo zimefukiwa hapa.
Upande wa kaskazini katika mkoa wa Mudug nchini humo, Hobyo iliwahi kuwa kituo cha uharamia ambao ulishika kasi mwaka 2009 na 2010. Hata hivyo, katika miaka ya karibuni Hobyo imekuwa moja ya miji iliyo katika mazingira hatarishi kwa sababu ya hali ya hewa nchini Somalia na watu kukoseshwa makazi.
Nusu ya idadi ya watu tayari wamekimbia dhoruba ya mchanga ambayo inasambaa kila mahali mjini humo. Hivi sasa mchanga unafika hadi kwenye kuta za hospitali kuu na ikulu, na vyote vinaweza kuzikwa kama hautasitishwa.
Dhoruba ya mchanga huko Hobyo na ukame unatokea tena ni ukumbusho wa dhahiri wa haja ya haraka kushughulikia athari za mabadiliko ya hali ya hewa na kuzilinda jamii zilizo katika mazingira hatarishi, watetezi wanasema. Wakati wa ziara yake nchini Somalia mwezi April, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alikiri kuhusu athari zisizo na uwiano za mabadiliko ya hali ya hewa kwa watu wa Somalia.
Although Somalia makes virtually no contribution to climate change,
Ingawa Somalia haichangii sana katika mabadiliko ya hali ya hewa, Wasomali ni miongoni mwa waathirika wakubwa sana. Takriban watu milioni 5 wanakabiliwa na viwango vya juu vya uhaba mkubwa wa chakula na bei nazo zinapanda na hivyo kufanya hali kuwa ngumu zaidi.
worse.
Kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa, Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud mwezi uliopita alizindua juhudi za takriban dola milioni 10. Hata hivyo, Abdulle, meya wa Hobyo, anasema kwamba hatua za haraka zinahitajika na mji wake hauwezi kusubiri juhudi za muda mrefu zianze kufanya kazi.
Loo keeni kara fakir.
Mtu yeyote anaweza kuja na kutupa mawazo, anaweza kusaidia kifedha. Ni vyema ashiriki katika kuokoa mazingira. Mtu yeyote ambaye anaweza kujenga nyumba anakaribishwa, kwa sababu nyumba zikiwa nyingi zitapunguza mchanga unaopeperuka.
Rais wa Somalia alizindua juhudi zinazoitwa Regreening Somalia Oktoba mwaka 2022, huku lengo likiwa kuharakisha juhudi za upandaji miti na kupambana na ardhi kuwa jangwa. Serikali ya Somalia pia ilipanga malengo makubwa ya kufanikisha asilimia 30 ya upandaji miti ifikapo mwaka 2030 kupitia kilimo mseto na usimamizi endelevu wa ardhi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Mtoro wa Rwanda Fulgence Kayishema aliyekuwepo jela Africa Kusini amekamatwa tena kwa amri ya kutaka apelekwe Arusha, Tanzania kukabiliana na kesi ya mauaji ya kimbari. Matukio ya karibuni yanatokana na ombi la Umoja wa Mataifa kwa mahakama za jinai linaonekana kuwashangaza mawakili wake. Alikamatwa akiwa anashikiliwa gerezani katika mahakama kuu huko Cape Town mapema Jumanne. Mahakama ilimtaka ajibu mashtaka ya kwamba alihusika kupanga mauaji ya takriban wakimbizi wa Kitutsi 2000 katika kanisa la Katoliki nchini Rwanda wakati wa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Kayishema tayari yuko jela Africa Kusini baada ya kufuatiliwa katika shamba la mvinyo huko Paarl kwenye jimbo la Western Cape, na awali alikamatwa kwa kukiuka sheria za uhamiaji za nchi hiyo. Wapelelezi wa Africa Kusini wanasema amekuwa akiishi Africa Kusini kwa kutumia jina bandia tangu alipowasili mwaka 2000. Utawala wa kijeshi nchini Niger leo umesema kwamba wanajeshi wake 17 wameuawa katika shambulizi la kushtukiza lililofanywa na waasi, ikiwa ni shambulio baya zaidi kuwahi kutokea tangu mapinduzi ya Julai 26 ambayo viongozi wake wamedai ukosefu wa usalama kama kisingizio cha kuiondoa madarakani serikali ya kiraia.
Shambulizi limefanyika Jumanne, takriban kilomita 60 kutoka mji mkuu Niamey, katika eneo kusini magharibi linalopakana na Burkina Faso, wizara ya ulinzi imesema na kuongezea kuwa washambuliaji 100 waliotajwa kama magaidi wameuawa. Niger, kama nchi nyingine huko Afrika Magharibi katika eneo la Sahel, inapambana kwa miaka mingi kudhibiti uasi wa makundi yenye uhusiano na Al-Qaeda na Islamic State ambayo yameua maelfu ya watu na kulazimisha mamilioni kuhama makazi yao pamoja na kusababisha upungufu wa chakula. Wakati huo huo, utawala wa kijeshi wa Niger Jumanne ulisema uko wazi kwa mazungumzo na kutatua mzozo uliosababishwa na mapinduzi ya kijeshi mwezi uliopita, wakati Russia na Marekani wakiomba suluhisho la amani lipatikane. Mataifa ya Magharibi na serikali za kidemokrasia za Africa zimetoa wito kwa viongozi wa mapinduzi kumrejesha madarakani Rais Mohamed Bazoum anayeshikiliwa tangu Julai 26, lakini viongozi wa kijeshi wamekataa na wametupilia mbali majaribio ya mashauriano. Tuangalie habari nyingine, ni kwamba maafisa wa Ukraine wamesema Russia wameharibu miundombinu ya nafaka katika bandari kwenye eneo la Odessa kusini mwa Ukraine kama sehemu ya mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani. Andriy Yermak, mkuu wa wafanyakazi wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, amesema kwa njia ya Telegram shambulizi lililenga bandari ya Reni katika mto Danube. Video zilizochukuliwa kutoka upande wa Romania kwenye mto huo zimeonyesha milipuko mikubwa, wakati milio ya risasi ikisikika katika video hizo. Maafisa wa Ukraine wanasema ndege zisizokuwa na rubani zimelenga bandari mbili ambazo zilikuwa zinahitaji ghala za nafaka. Zinahifadhi ghala za nafaka. Bandari kwenye mto Danube ni mojawapo ya maeneo muhimu ya usafirishaji nje ya nafaka za Ukraine ambazo zimehifadhiwa katika magunia na alafu kusafirishwa kwenda bandari ya Black Sea huko Constanta. Wizara ya ulinzi ya Russia imesema leo mifumo ya ulinzi wa anga imeharibu ndege tatu zisizokuwa na rubani za Ukraine katika mkoa wa Kaluga. Na katika taarifa nyingine ni hapa Marekani kwamba kaunti ya Maui imetoa majina ya kwanza ya watu waliouawa katika moto wa msituni ulioteketeza mji wa kihistoria wa Lahaina wiki moja iliyopita na kuongeza idadi ya waliofariki kufikia 106. Ukubwa wa moto uliteketeza eneo la kilomita za mraba 13 za mji kwa saa kadhaa, pamoja na changamoto za uokoaji zimeathiri wakazi wengi wa Lahaina, takriban 13,000 ambao pia wanakabiliwa na hasara ya kutopata dola za watalii zenye thamani. Moto umeharibu pia karibu majengo 2200 ambapo asilimia 86 ni makazi ya watu na kusababisha uharibifu wa dola bilioni 5.5, maafisa wameeleza. Kwa mujibu wa White House, takriban wafanyakazi 500 wa serikali kuu ya Marekani wamepelekwa Maui. Ikulu imesema ni majibu ya haraka baada ya moto ambapo pia kikosi cha ulinzi wa pwani cha Marekani na jeshi la majini wanasaidia katika juhudi za msako na uokoaji, wakati helikopta za kijeshi za Marekani zinasaidia katika juhudi za kuzima moto huo katika jimbo hilo. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo, na haya ni matangazo ya VOA Swahili. Tunatangaza moja kwa moja kutoka Washington DC, na kusihi sana usiondoke kando ya televisheni yako. Bado tuna taarifa za kukueleza, ambapo katika sehemu yetu ya pili ya matangazo haya mwenzangu Sunday Shomari atakuwa hapa nami kwa ajili ya kutaarifu taarifa za michezo, lakini vile vile mwenzangu BMJ Muridhi yuko katika chumba chetu cha habari akipekua pekua kuangalia taarifa nyingine, na atatupasha katika upande wa pili. Usiondoke, tembelea pia mtandao wetu www.voaswahili.com. Shukran.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Saa zile ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Are rising, and so are we.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Basi na hivi sasa tuungane na mwenzangu BMJ Muriithi akiwa chumba chetu cha habari kukuletea mengineyo yanayoendelea ulimwenguni leo.
Naam, asante Maria. Tunaanzia huko Afrika Magharibi. Wahamiaji wa Afrika Magharibi wamegundulika wamekufa ndani ya boti ambayo ilikuwa imepoteza mwelekeo nchini Cape Verde pamoja na manusura takriban 40. Idadi kamili ya waliofariki haijathibitishwa. Boti iliripotiwa kutokea Senegal mwezi mmoja uliopita ikiwa na watu takriban 100 na inaaminika kuwa boti hiyo ilikuwa inaelekea katika visiwa vya Canary vya Uhispania, kituo maarufu kwa wahamiaji wanaokwenda katika nchi za Umoja wa Ulaya. Maelfu ya watu wanakimbia umaskini na vita na kuhatarisha maisha yao kwa kufanya safari hatari kila mwaka, mara nyingi katika boti za kawaida au majahazi ambayo hutumiwa na wanaofanya biashara ya magendo. Polisi nchini Zimbabwe wamewakamata wanachama 40 wa ushirika wa upinzani ambao walikuwa wakifanya kampeni kabla ya uchaguzi wiki ijayo. Walitiwa mbaroni katika kiunga cha Glenview mjini Harare jana Jumanne. Msemaji Vanzai Mahere wa Citizens Coalition for Change CCC alisema kwamba Gladmore Hakata, mgombea ubunge wa Glenview South, alikuwa miongoni mwa waliokamatwa. Taarifa ya polisi ambayo ilibandikwa kwenye mitandao ya kijamii imesema CCC imejihusisha katika harakati ambazo hazikutajwa katika mkutano wao wa hadhara kwenye eneo hilo. Walikuwa na maandamano ya magari na kuvuruga usafiri huku wakiimba nyimbo za chama mitaani na kuchochea polisi kujibu baada ya mkazi mmoja kuripoti suala hilo, polisi walisema. Mwezi uliopita upinzani uliitaka tume ya uchaguzi ya Zimbabwe kuchukua hatua dhidi ya hatua za polisi kuvuruga mikutano yao ya hadhara. Kwingineko, makundi yenye nguvu yalipambana katika mji mkuu wa Libya siku ya Jumanne, zikiwa ni ghasia mbaya zaidi kuwahi kutokea mwaka huu, lakini mapambano hayo yalisababisha vifo yametulia baada ya upande mmoja kumwachilia huru kamanda ambaye alikuwa kizuizini, hatua ambayo awali ilichochea mapigano hayo. Idara ya afya ya Tripoli ilisema kwamba watu 27 waliuawa na zaidi ya 100 kujeruhiwa katika ghasia, bila kusema kama idadi inajumuisha wote wapiganaji na raia. Kikosi maalum cha kijeshi cha brigedi ya 444 na makundi mawili ya kijeshi yenye nguvu mjini Tripoli na mapigano yao yaliyoanza Jumatatu yalitikisa wilaya zote katika mji mkuu Tripoli. Kampuni ya Google inapanga kuwapatia mafunzo wanawake na vijana 2,000 wa Nigeria katika mbinu za kidijitali za kuwapatia mkopo wa kiasi cha dola milioni 1.6 ili kusaidia serikali kufungua nafasi milioni 1 za ajira katika sekta ya kidijitali nchini humo, watendaji wa Africa walisema Jumanne. Nigeria inapanga kufungua nafasi za ajira kwa vijana nchini humo. Makamu Rais Kashimu Shettima amewaambia watendaji wa Google Africa wakati wa mkutano mjini Abuja. Shettima hakutoa muda wa kufunguliwa kwa nafasi hizo za ajira, lakini watendaji wa Google Africa wamesema kwamba msaada kutoka shirika la hisani lenye ushirika na la Data Science ya Nigeria na Creative Industry Initiative for Africa watafanikisha programu hizo. Ni hayo tu kutoka chumba chetu cha habari, Maria.
Shukran BMJ.
Asante.
Na ukosefu wa ajira ni tatizo kwa vijana wengi nchini Kenya. Hata hivyo, baadhi ya vijana wanakimbilia sekta ijulikanayo kama jua kali, hasa utengenezaji magari ambayo inaendelea kukua siku hadi siku na kuchangia kwa kiasi kikubwa kuondoa tatizo la ajira katika miji mbalimbali ya nchi hiyo. Salma Mohamed ana taarifa zaidi kutoka Mombasa.
Cyrus Nyamawi ni fundi makanika katika gereji hii mtaani Majengo, Mombasa. Nyamawi alihamia Mombasa miaka 5 iliyopita kutafuta ajira baada ya kukosa fedha za kuendelea na masomo ya juu chuoni. Hapa anashughulikia gari la mteja wake ambaye anataka lipakwe rangi upya. Ajira hii inampa kipato cha kusaidia familia yake wanaoishi sehemu za vijijini.
Nilivyokuja hapa Mombasa, maeneo ya Majengo Sakina, nikapata mzee wa Kihindi anaitwa Mzee Nazir. Yeye ndo nikafahamiana na yeye na akasema nataka kijana, na mimi nikajitolea kwa moyo mkunjufu kuwa kijana wake. Yeye ndo alinifunza kazi. Nilikuja hapa nilikuwa sijui kitu kabisa, nika nani hivyo kuvumilia hivyo mpaka sasa hii nimekuwa fundi.
Utafiti wa uchumi wa Kenya wa mwaka 2017 unaonyesha kuwa sekta hii ni mwajiri mkubwa zaidi miongoni mwa sekta maarufu jua kali. Kufikia mwaka 2026, sekta hii itakuwa imeandikisha wafanyikazi milioni 2.7 na kuchangia asilimia 83 ya ajira nchini Kenya. Wataalam sasa wanashauri serikali kuitanua zaidi sekta hii ndogo ili kushughulikia tatizo la ajira.
Kulingana na vile serikali ilikuwa imesema watu wa register, si makosa, lakini utaregister ukiwa wapi? Unaregister ukiwa barabarani? Ukiwa unafanyia kazi kando ya barabara utaregister? Watafutie tu watu mahali maalum. Kama wakati wa Moi nakumbuka kuna zile sheds zilikuwa zinajengwa za watu wa jua kali, wanaenda kufanyia kazi pale. Hivyo hivyo mafundi nao watafutiwe mahali, hata kama ni kiwanja na ikije kifensiwe na serikali na wazigawanye sheds. Mafundi wote wale wako hapa town ambao wana pollute environment kwa vitu za makaratasi na spares na oil, wakiwa mahali moja pale, unaweza kuja kuuliza mtu, wewe unafanyia kazi hapa na hujakata leseni.
Mamlaka ya ushuru Kenya KRA imeripoti ukuaji wa sekta ya jua kali kufuatia ongezeko la magari kati ya 3,000 na 9,000 yanayoingizwa nchini Kenya kila mwezi. Kampuni ya magari ya Japan Toyota ni miongoni mwa yale sasa yanatengeza magari yake nchini Kenya, mfano karakana hii yao ya AVA Mombasa, ambako wanatengeza aina mbalimbali ya magari kwa ajili ya soko la Afrika Mashariki.
Buy Kenya, build Kenya. Sasa ikiwa hizi vitu, hizi magari wana assemble zinatoka hapa kwetu, ni vizuri, kwa sababu hata wa vijana wetu tuna train hapa, wengi wao watapata nafasi katika hiyo factory. Wanao makaratasi, wengi wana makaratasi, lakini nafasi huku kwa makampuni ndio hawana.
Maelfu ya vijana nchini Kenya wameajiriwa na kujiajiri katika sekta za gereji za mitaani. Wamepata umaarufu kutokana na unafuu wa huduma zao kwa wamiliki wa magari. Kenya inapopanua uwezo wake wa ajira kwa vijana, hawa wanahitaji kusaidiwa. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Kurasa wa michezo na Sunday Shomari yupo tayari kabisa kutuletea yale yanayoendelea viwanjani. Kwako Sande.
Asante sana Mary Mgawe. Nielekee basi moja kwa moja kwenye michuano ya kombe la dunia la wanawake. Hatimaye timu ya Uingereza imeshinda Australia jumla ya bao 3-1 huko Sydney mbele ya watu wengi na kutinga fainali yake ya kwanza kabisa ya kombe la dunia la FIFA la wanawake katika historia yao. Nahodha wa Australia Samantha Carr alifunga moja ya mabao mazuri zaidi ya michuano hiyo, lakini hiyo haikutosha kwa wenyeji hao, kwani Ella Toone, Lauren Hemp na Alessia Russo wote walifungia mabao timu yao ya taifa ya Uingereza Lionesses na kushinda mchezo huo muhimu sana kwao. Uingereza sasa watamenyana kupepetana na Uhispania katika fainali siku ya Jumapili. Uhispania kwa upande wao wameingia fainali hizo baada ya kuwafunga Sweden bao 2-1. Basi siku ya Jumamosi ndio kutakuwa na mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu, ambapo wenyeji Australia ndio watakuana na Sweden kwenye mechi hiyo. Hali kadhalika Uingereza kwenye mechi ya leo walichezwa saa za mchana Afrika Mashariki, walikuwa wazuri mbele ya lango na washambuliaji wao Ella Toone, Lauren Hemp na Alessia Russo wakachukua nafasi zao na kuhakikisha kwamba wanapachika mabao matatu yaliyowapa ushindi. Uingereza peke yake imekishapoteza mara moja pekee katika mechi 38 tangu kocha wao Wiegman achukue nafasi ya mikoba hiyo mwaka 2021. Mara ya mwisho ni kipigo cha bao 2 katika mechi ya kirafiki dhidi ya Australia kule mjini London na kumaliza Msururu wa mechi 30 bila kufungwa. Hiyo inakwambiaje Maria kwamba timu hii ni timu ambayo haikuingia fainali kwa kubahatisha? Ina rekodi nzuri, ina uwezo mzuri, hatimaye imetinga fainali. Na fainali hii itakuwa ya kipekee wakutana na watoto wa Hispania ambao nao Maria wameonyesha uwezo mkubwa sana wa kusakata kabumbu na kushinda kwenye nusu fainali yao kwa mabao mawili ambayo yalifungwa dakika 10 za mwisho, mchezo ambao ulikuwa wa kuvutia kweli kweli. Kwa hiyo tujiandae kuona fainali ya kipekee kabisa. Maria, kwako.
Shukran Sande. Basi tutasubiri kuona mtanange wa Jumamosi.
Sare sare.
Naam, ni makala ya teknolojia. Basi leo tunakuarifu kwamba ili kuzuia upotevu wa maji kutokana na shughuli ya kujaza maji kwenye matenki ama vifaa vingine huko Tanzania, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kikatoliki cha Ruaha, Juma Kabota, amebuni mfumo wa kujaza maji kwenye vifaa kama matenki ya manyumbani, na hapa mwandishi wetu Idi Uwesu anatuarifu.
Mahitaji ya rasilimali ya maji yanaendelea kuongezeka duniani. Takriban watu bilioni 4 wanapata uhaba mkubwa wa maji kwa angalau mwezi mmoja kwa mwaka. Hivyo matumizi endelevu ya maji yanasisitizwa na Umoja wa Mataifa. Upotevu wa kiwango kikubwa cha maji kutokana na shughuli ya ujazaji maji kwenye matenki kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na maeneo mengine yanamsukuma Juma Kabota, mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki Ruaha huko Iringa, akisomea shahada ya sayansi ya kompyuta, kubuni mfumo huu wa kusaidia kupotea kwa maji.
Kama hujahifadhi maji na sehemu nyingine wao wanahitaji maji, kwa hiyo wao ukawa unapoteza, ni kitu kibaya. Sisi tumekuja na project hapa kwa ajili ya kudhibiti yale maji ambayo yanapotea bila sababu yoyote. Unaona, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanatumia matanki alafu hawawezi kusubiri tanki mpaka lijae. Kwa hiyo wanawasha, wanaondoka, wanaenda nyumbani au kufanya kazi nyingine, lakini wakirudi wanakuta maji yamepotea mengi sana.
Kwa mujibu wa Juma, mfumo huu utaweza kudhibiti upotevu wa maji kwa kuzima pampu pindi maji yanapojaa kwenye tenki.
Shaipa power, hichi kioo chetu kinaonesha hapa kama sasa hivi maji hamna. Kwa hiyo hii ina sensi, kwa hiyo maji yanaanza kuingia taratibu taratibu mpaka yanajaa. Tumeweka asilimia kwenye kujaa, inaanza 10, inakuja 20, mpaka ikifika 100 yenyewe kifaa, kuna kifaa humu ndani kinatambua sasa hivi maji yako 100%, kinazima pump. Kwa hiyo pump ikishaizima yale maji hayaendi tena. Kwa hiyo hapo tunahifadhi maji, sio upotevu wa maji. Na pia ukishatumia maji mpaka yakiisha, kuna kifaa ndani humu kina sense, kikisha sense kinajua sasa hivi maji hakuna. Kwa hiyo kina pump tena, kwa hiyo maji yanajaa.
Kutokana na urahisi wa upatikanaji wa vifaa vinavyounda mfumo huu, Juma anaamini utakuwa rahisi na wenye tija kwa jamii.
Kama sisi hapa tumetumia Arduino, tumetumia LCD, tumetumia jumper wire na pia betri kama power supplier.
Hata hivyo, bunifu za namna hii zinazoibuliwa na wanafunzi wanaokuwa katika taasisi mbalimbali za kujifunza zinaelezwa kuwa bado hazijapewa mkazo na hasa ule wa kulelewa ili baadaye zije kuwa na tija katika jamii. Wadau wanaeleza kuwa ni muhimu kubuni na kuwa na mkakati wa kitaifa wa kulea vipaji vya namna hii ili kuwa na tija katika jamii hapo baadaye. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukrani Idi Uwesu kwa taarifa hiyo ya teknolojia ambayo ndio inakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo. Ni hayo tu kwa leo. Jina langu ni Mary Mgawe na kusihi sana tuonane hapo kesho, ambapo siku ya kesho tutakuwa na taarifa za burudani. Kwa sasa nikutakie usiku mwema.